Like my soul thrives in your light. But how
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Damu West, ni mmoja wa wafanyakazi wa Icon TV naiwakilisha Dar es Salaam. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Icon TV tunawatakia mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Asante sana. Kwanza naomba ifahamike kwamba Abdul Nondo kipindi kile anapambania sana kwenye swala la mikopo ya wanafunzi, alikuwa ni naibu waziri wa mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kipindi cha nyuma kabla kuwa mwenyekiti sawa wa mtandao wa wanafunzi Tanzania, alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya haki za wanafunzi. Umenielewa? Kwa ndio maana kipindi hicho aliweza kulizungumzia swala la mikopo. Lakini sio kwamba sasa hivi alizungumzia swala la mikopo, hapana. Hata kwenye press ambayo tumeiandaa tumeshirikiana naye, sawa? Kwa sio kwamba hawatetei kwa sababu aidha kwa sababu ya kesi yake, hapana. Ila anawatetea kama kawaida, ameshiriki katika hatua zote mpaka hata press ambayo tumeifanya. Lakini kipindi kile alikuwa yeye ndo alikuwa mkurugenzi wa idara ya haki za wanafunzi wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP. Lakini yeye yupo na anafanya kazi vizuri.
Sasa watu walitegemea kwamba leo wangemuona, lakini hajaonekana pia. Ili unalizungumziaje?
Sio kwamba yeye ni kweli leo hajafika kwa sababu ya majukumu mengine ambayo anafanya ya taasisi, umenielewa? Lakini yupo imara, yuko vizuri na atazungumza tu, wala hata hamna shida yoyote. Sisi TSNP tuko vizuri, yupo imara, mambo yake yanaenda vizuri, kwa hiyo hamna shida, ataonekana, atazungumza, mambo yatakuwa yataenda kama kawaida.
Na sio kwamba kile kilichomtokea ndio kimemfanya kwamba kiweze kumvunja nguvu ya kurudi nyuma.
Hapana. Kile kilichomtokea kwa watu ambao ni activist, sawa? Kwa watu ambao ni watetezi wa haki za watu, haki za wanafunzi, sawa? Jambo kama hilo mtokea ni kawaida tu kutokea. Umenielewa? Mambo kama ni kawaida kutokea kwa watu ambao wanawatetea watu. Umenielewa? Kwa kilichomtokea ni cha kawaida sana. Kwa watu ambao, yani ukishaanza kutetea haki za watu, ni lazima vitu kama hivyo vitatokea. Umenielewa? Kwa hicho hakiwezi kuturudisha nyuma na wala yeye akijamrudisha nyuma, na yeye kutokuwepo hapa sio kwa sababu hiyo. Umenielewa? Ni kwa sababu tu ya majukumu mengine ya kitaifa ya TSNP alikuwa anafanyaje? Anafanya, ndio maana hajaweza kufika. Lakini kwenye maandalizi sijui ya press release ambayo tumeitoa leo, tumeshirikiana naye vizuri, tumeshirikiana viongozi wote wa TSNP, mambo yalikuwa namna hiyo.
Kipindi ambacho hayupo, changamoto gani ambazo amekuwa zikiwakabili?
Kipindi kipi sasa?
Ambacho amekuwa yeye hayupo.
Kipindi ambacho kesi zilikuwa zikimkabili kwa Na haonekani.
Na haonekani kabisa. Changamoto gani ambayo ilikuwa inawakabili nyinyi?
Asante. Kwanza si kweli kwamba haonekani. Yeye yupo na sio kwamba labda kwa sababu labda hatujamuona hapa, lakini tunashirikiana naye vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo hamna changamoto ambayo imetukumba yani ya kuturudisha nyuma sisi, hapana. Tuko vizuri. Yaani hamna changamoto yoyote. Kwa sababu tuko naye pamoja, tunashirikiana naye, mambo yote yanaenda vizuri. Yaani TSNP bado tuko imara na tutazidi kuwa imara zaidi ya jinsi tulivyokuwa kipindi cha nyuma.
Mwanzoni hali yake ilikuwa inaonekana kama mnasema hayuko vizuri kiakili, kisaikolojia. Sasa hivi hali yake ikoje?
Sasa hivi yuko vizuri sana, yuko fit, yuko imara, mambo ni super yani, hamna tatizo lolote. Ya alikuwa tu vile kwa sababu ya mazingira, unajua hujazoea kulala mazingira shida shida, unajua ukiwa rock up ukiwa sela, sasa mazingira yanakuwa sio mazuri. Lakini sasa hivi yuko vizuri, mambo ni super kabisa, wala hamna shida yoyote.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.